Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Nikadondoka zangu mimi.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Harmonize anafanya vizuri kwa sababu naweza nikasema ana nyota, lakini Marioo anamzidi hadi Harmonize kuimba. Kama unafuatilia mziki, Marioo anajua kuimba kuliko Harmonize, lakini Harmonize ana mashabiki wengi kuliko Marioo. Sijui kama unanielewa, ndio kitu ambacho kilichopo. Kwa hiyo Marioo akitoa wimbo hauwezi ukakiki sana kama Harmonize, kwa sababu Harmonize ana mashabiki wengi kuliko Marioo. Umeona, lakini Marioo nyimbo zake nzuri kuliko za Harmonize.
Harmonize, unadhani kwa nini Harmonize amekuja na Awilo?
Anatafuta ushindani kibiashara. Kwa mfano kama unaona, yani msanii kama wa Tanzania ukifanya ngoma na wasanii wa nje ambao ni wa Kongo, yani wa Kongo kimziki, yani waimbaji wa zamani ambao walikuwa wanafanya vizuri. Kwa mfano unaona kama kafanya kama remix fulani hivi. So unaona ilivyo hiti. Ni tofauti na ukifanya na msanii wa Tanzania ambaye yani ni wa zamani, ngoma haihiti kama wasanii wa nje. Na nyimbo zao, kwa mfano kama huyo Awilo Longomba, nyimbo zake enzi hizo zilikuwa zina hiti sana. Kwa hiyo hiyo nyimbo yake hiyo na ilikuwa inapendwa vile vile na watu. Kwa hiyo ukiangalia nyimbo ilikuwa inapendwa. Kaja na Harmonize naye kwenye kipindi ambacho yuko kwenye kiki fulani fulani hivi. Kwa hiyo ngoma lazima iende, kwa sababu kila mtu alikuwa anamfuatilia Harmonize ni nani, ni nani, ni nani, kutokana na nini na vitu. Wale ni watu ambao wanafahamika, umeona. Kwa hiyo akifanya kitu kidogo kinaenda. Kwa hiyo kinapoenda akitumia muda huo kutoa nyimbo, nyimbo nayo inafanyaje? Inaenda. Kwa hiyo Harmonize anacheza na akili za wabongo. Yani wao wanamfanyia vitu kama vile kumfanyaje, kama kumwaibisha, lakini yeye anatumia muda huo anatoa ngoma. Ndio hivyo sasa.
Wewe kwa mtazamo wako unaonaje? Ni kweli kwamba Awilo alipotea kweli kwenye game?
Awilo muda mrefu sana kwanza sijamsikia huyo Awilo. Tangu ametoa nyimbo yake ya mwisho sijui ilikuwa mwaka gani. Alafu ndo unaona kama sasa hivi tena kwenye hii remix kidogo ndo kama vile amepanda. Unajua Watanzania wana akili sana. Umeona, hasa hawa wana muziki wana akili, wanatumia, yani mtu akipata nafasi anaitumia kweli. Kwa mfano kama Awilo ni msanii ambaye alikuwa anavuma sana. Sasa mtu anatumia akili, anasema hivi nikimchukua Awilo, nikimleta, nikifanya remix ya ngoma yake ambayo ilikuwa inapendwa, nikifanya, si lazima kitu kitafanyeje? Kitakiki, umeona?
Awilo.
Mimi mdogo ndo nasikia huo wimbo afu ndo unakuja kufanyiwa leo remix. Kwa hiyo Harmonize ametumia akili.
Harmonize amemweka H Baba mle ndani, kamweka Awilo. Unadhani Awilo na H Baba ni nani ambaye kachafua sana mle ndani?
H Baba hajachafua bwana. Awilo huwezi kumlinganisha na H Baba. H Baba msanii mdogo ana makelele tu. Yani uje umfananishe H Baba na Awilo, tofauti mbali kabisa, yani hawezi kumfikia hata robo yani. Unajua Awilo ni msanii mkubwa, yani mkubwa Afrika na dunia kama ujui. Kwa hiyo huwezi ukamfananisha na H Baba. H Baba Mtanzania tu, msanii wa Bongo tu hapa.
Msanii wa Mwanza.
Mwanza labda na Bongo tuseme ndo anajulikana, lakini nani H Baba anajulikana wapi sasa jamani?
H Baba si mwanamuziki ambaye anaimba muziki ya kudensi, mzee wa viuno.
Dance, lakini sasa sina yeye si ndo alishapotea, naye amshukuru Harmonize kidogo kamfanyaje? Kamuinua inua hapa saizi hata angalau unaona unamuongelea H Baba hapa. Zamani ulikuwa unamuongelea H Baba kabla hajaenda kuwa chawa wa Konde Boy. Maana yule chawa asija akanichamba.
H Baba ni chawa. Kumbe H Baba ni chawa wa Harmonize.
Chawa Harmonize huyo. Wewe ulikuwa unamuona wapi H Baba tofauti kabla hajaja kwa Konde Boy? Wewe ulikuwa unamsikia? Si alikuwa ameisha kabisa. Kaanza kuongelea ongelea habari za Konde Boy, sasa hivi angalau ndo na yeye kidogo anajua kumbe kuna H Baba. Lakini ashapotea huyo kitambo.
Kuna watu walisema kwamba Harmonize kipindi Harmonize anaondoka pale kwa Diamond Platnumz, watu walisema kwamba Harmonize anakwenda kupotea kwenye game.
Hilo kuondoka Wasafi Harmonize ametumia akili pia. Kwa sababu we mwenyewe una akili na unaangalia. Ukiangalia wasanii waliopo Wasafi Yani sio kivile, yani sijui niliongeleje hilo. Wasanii ambao wako Wasafi hawafanyi vizuri sana ukilinganisha na Harmonize. Twende tu mfano Lava Lava, Lava Lava anafanya nini sasa? Yani kidogo ambaye anaita labda Zuchu na huyo Rayvanny. Umeona tena Rayvanny mwenyewe ni kama vile alikuwa amepotea potea, ni hivi vikikikiki hivi na yeye ndo vimekuja kufanyaje? Kumleta leta. Kwa hiyo Harmonize mwanaume. Sijui kama unanielewa. Harmonize mwanaume, wewe kutoka kwenye brandi kubwa kama ile ukaja ukasimama mwenyewe kama wewe ukafanya vitu vikaeleweka, unatakiwa sifa. Sababu kama ingekuwa mtu mwingine kweli ndo alipotea. Kwani Rich Mavoko yuko wapi? Umeona? Unamsikia wapi? Katoka WCB kaja akafanya nyimbo, unazisikia wapi wewe hizo nyimbo za Rich? Hauzisikii popote. Kwa hiyo Harmonize anatakiwa asifiwe. Yaani anastahili pongezi. Maki kweli watu walijua ndo kwa yeye, lakini kaja akasimama anafanya vitu na vinaonekana. Kama akiendelea hivyo namuona mbali, kwa sababu anajua kutumia nafasi. Yani niseme anajua kutumia nafasi, anajua kwa wakati huu nifanye nini, nifanye nini. Ndio kitu ambacho kinampeleka mbele Harmonize.
Ukiangalia kuna jamaa amecomment kwamba Harmonize anafanya vizuri mpaka Diamond Platnumz ameanza kuogopa.
Hapo sasa uongo. Hapo uongo. Harmonize kwa Diamond atabaki siku zote kwa mdogo tu. Yaani tukija kwenye swala la Diamond na Harmonize, Harmonize ni mdogo tu. Yaani kwa sasa hivi bado hajamfikia Diamond. Tuseme tu ule ukweli. Yaani kwa muda huu sasa hivi hapa, pamoja na kwamba katoa hiyo nyimbo, ukiangalia nyimbo ya Harmonize aliyoitoa imehiti kwa kipindi hichi, lakini kwa kipindi kile ambacho Diamond anatoa nyimbo na Koffi Olomide, ile nyimbo ilihiti zaidi kuliko ya hii hapa.
Ofi.
Yaani kwenye ukweli tuseme ukweli.
Hii sikatoa jana.
Katoa jana ndo maana imehiti kwa kipindi hichi, lakini kama ingekuwa Diamond katoa wimbo na Harmonize katoa wimbo, wimbo wa Diamond ungekiki zaidi kuliko Harmonize. Kubali kataa. Harmonize, yani Harmonize bado ni mdogo kwa Diamond.
Lakini kati ya Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy, ni nani ambaye unamuona kabisa anamvimbia mwenzake kwamba bwana wewe usinitishe bwana, mimi mwenyewe naweza?
Konde anavimba bwana.
Konde Boy anavimba.
Konde anavimba.
Tembo anavimba.
Tembo anavimba, nakwambia anajiona yani ndo basi, na hivi anafanya vizuri, yani ndo anaona kabisa huyu tunalingana, nitishi, umeona eh? Lakini anatakiwa mheshimu sababu yule ndo kamtoa, umeona eh?
Yule Diamond anajiita Simba, Harmonize anajiita Tembo. Ni kweli Simba atafurukuta kwa mnyama tembo kweli?
Hapo sijaelewa, lakini Diamond yupo juu, wewe Mtandala ana akili yule. Wewe si unamuona sasa hivi Harmonize katoa huo wimbo wake kakikiki, nakwambia nakupa wiki moja utaona kitu kitakachofuata hapo. Yule mtoto ana akili wewe. Na anawajua wote. Yaani anawaangalia tu wanafurukuta, afu baadaye anajua anafanya kitu gani, anazima bu.
Diamond analoga.
Anazima logi bwana, akili tu anayo. Yule anatumiaga akili. Umeona hayo mambo ya kuroga mimi sijui.
Unaambiwa sasa hivi Diamond Platnumz ana manguvu yale ya kutoka kule kwa kina Mzee Nyange.
Kivipi maguvu gani sasa?
Nguvu bwana yanampushi sasa hivi, kaenda kwa kina Mzee Nyange basi kayabeba manguvu kibao, yameanza kumuogopesha Harmonize.
Sasa haya manguvu kama yapo, kama unaona mwenzako anatumia na manguvu, na wewe tafuta namna ya kutumia manguvu ili muende sawa. Maana hapa duniani sasa hivi mambo yanaenda hivi. Wewe ukiona mwenzangu anatumia manguvu ndo anafanya vipi, na wewe tumia manguvu hayo hayo muende sawa. Ndo hivyo.
Baada ya hii nyimbo ya Harmonize kutoka, watu wanakuambia kwamba Harmonize amempa kipande kidogo sana Awilo Longomba.
Sasa ni lazima yeye ndo angeimba sana kwa sababu wimbo wake yule kashirikishwa. Umeona?
Awilo kashirikishwa.
Kama Awilo kashirikishwa manake yeye alitakiwa imbe kidogo, Harmonize ndo alitakiwa imbe sana. Yaani Chibaba kwani kaimba? Yeye sikia vigelegele tu pale. Kaimba kwani?
Baba kapiga vigelegele tu pale mwanzo.
Akapiga vigelegele tu pale. Mimi sijasikia kama kaimba. Kwa hiyo nanili Harmonize kuimba sana ilikuwa ni lazima kwa sababu ni wimbo wake, yule kamshirikisha. Umeona, afu wasanii wakubwa wale hawapendagi sana kuimba sana kwenye wimbo wa mtu. Ukifuatilia hata kwenye wimbo wa nanili wa Koffi na Diamond, Koffi kaimba sehemu ndogo sana na ndo sehemu ambayo inapendwa zaidi. Wasanii wetu wajitahidi kwa sababu yani ukiangalia wasanii wa Tanzania, ukienda ukilinganisha na wasanii wengine wa nje kama Nigeria, sisi bado tupo chini sana, sijui tunakwama wapi.
Yaani tunafoka sana Tanzania hapa, lakini ukienda nje huko hamna kitu. Umeona?
Kwa mfano ikitokea lebo ya Diamond Platnumz na lebo ya Konde Gang, ni lebo gani ambayo unaona kabisa hii lebo kama inamtetemesha mwenzake hivi?
Sasa lebo ya Konde Boy huwezi ukalinganisha na lebo ya Wasafi. Wasafi, yani hata wewe kwa kuangalia tu haraka haraka, wewe huoni kama Wasafi wako juu kuliko Konde Boy? Yaani ukiangalia haraka haraka, sababu yule kaanza zamani tayari alishazizatiti kwenye vitu vingi, wana maredio, wana ma TV. Sasa Konde Boy ana lebo tu ile ya mziki tu, huwezi ukamlinganisha na nini na Wasafi. Wasafi bado wako juu, akazane apambane na afike huko. Tatizo Harmonize anaahidi sana. Leo anakuja na hichi anasema nataka kufanya hivi, mwisho wa siku huoni kitu. Kesho anataka kufanya hivi, kinaishia hewani. Kwa hiyo ajitahidi naye atafika huko.
Unaambiwa sasa hivi Harmonize anamvimbia Diamond Platnumz kwa sababu Harmonize anajua siri nyingi za Diamond Platnumz. Unaambiwa sasa hivi Harmonize anamvimbia Diamond Platnumz kwa sababu anajua siri nyingi za Diamond Platnumz. Kwamba Diamond, mimi nishawahi kukaa na wewe na najua kabisa muziki wako sio wa halali, unaloga kama ulogi. Unaloga ama ulogi.
Sasa kwenye siri mimi siwezi nikajua.
Yaani mtu siku zote mtu akishajua siri zako lazima kuvimbie. Sasa Harmonize anajua siri za Diamond Platnumz, ndio maana vimba sasa hivi anakuja na
Diamond naye anajua siri zake, manake wanajuana siri zao. Kama ukisema yeye ndo anajua siri za mwenzake, manake na huyu anajua siri zake. Na kama kuna kitu walikuwa wanafanya, manake walikuwa wanafanya pamoja. Umeona? Kwa hiyo huyu akisema la huyu na mwenzake atasema basi.
pia si muziki anaambia muziki bila uchawi hauendi kabisa.
Amna, kuna watu wanafanya miziki hamna cha uchawi wala nini na wanatoboa. Hizo ni imani tu. Na mimi sina imani hiyo kama kweli wanaloga, sina imani hiyo.
Kung'alisha nyota.
Wanasali wale. Wale Waislamu wanaswali, wanamuomba Mwenyezi Mungu. Sasa hilo la nyota mimi sijui kama kuna ukweli hapo, sielewi.
Tembo na simba. Ni mnyama yupi ambao unaona kabisa huyu mnyama akipita hapa lazima mwenzake atetemeke kidogo?
Simba, we. Simba, we, Simba mimi naendaga hifadhini sana. Simba anaogopeka kuliko tembo. Simba anaogopeka kuliko tembo.
Una uhakika?
Ndiyo, Simba.
Neno moja kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy kuelekea hii ngoma na Awilo.
Nampongeza wimbo wake mzuri unapendwa huku mtaani na usikia unapigwa sana. Kwa hiyo amefanya vizuri, unapendwa, ajitahidi aendelee hivyo hivyo. Na mimi ni follow huko Instagram.
Jina gani unatumia?
Pendo First Classic Code, Pendo First Classic Code, Pendo First Classic Code. Mnifollow huko mje muangalie vitu vikali. Tunauza nguo bei ya jumla na rejareja, t-shirt, kadeti, suruali, tracksuit. Hivyo yani ukinifollow huko umeshapata kila kitu.
Na mambo mazuri sana.
Yeah, karibu.
Sheti shilingi ngapi hapa moja?
T-shirt hapa tunauza jumla 13,000, rejareja 15,000. Karibuni.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Nikadodoka zangu mimi.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.